Rais William Ruto amedokeza kwamba wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Kenya nchini Somalia huenda wakasalia huko kwa muda mrefu zaidi hata baada ya ratiba kufungwa. Ruto alisema mataifa yaliyo vitani Kenya, Uganda na Ethiopia wameamua kusalia na kuendeleza masuala ya ulinzi zaidi ya muda uliowekwa ili wasipoteze mafanikio yaliyopatikana hadi sasa. Tumeamua kama mataifa yaliyo vitani Uganda, Kenya, Sudani kwamba tutabaki kuendeleza hili, na ikiwa ni lazima na tunadhani ni muhimu, tutataka zaidi ya ratiba iliyopunguzwa ili tusipoteze kile tumefanikiwa kupata kwa sababu tu tumetoka kwenye hali fulani na kuwaruhusu Al-Shabaab kurudi tena kwenye maeneo haya, alisema. Kundi la kigaidi la Al-Shabaab linajaribu kujipanga upya baada ya kuanza kwa kuondolewa kwa wanajeshi wa kikosi cha mpito cha Umoja wa Afrika nchini Somalia, ATMIS, ili kujenga hisia kwamba watachukua eneo hilo. Ruto aliyasema hayo katika mahojiano na moja kati ya shirika la habari France 24 na kuapa kuwa watakabiliana na kundi hilo la kigaidi. Changamoto ya Al-Shabaab inabidi tukabiliane nayo, tuna nia na tuna kila nafasi ya kuwashinda Al-Shabaab. Hayo yalisemwa na Rais Ruto. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Vile vile kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.